The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again now. Bill Nass, Bill Nenga na Roma right here. Still running this 1 minute, the MVP, half man of amazing lilommy, nipo na Army Girl.
Oh yeah.
So Nenga, kabla tujaendelea mbele sana, wakati unajibu swali la mwisho hapo ulisema kwamba hujabahatika kuwa na mtoto.
Yeah. Yeah.
Lakini katika ngoma yako ya Funga Geti kuna line unasema nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao.
Yeah.
Siku hizi nachukiwa hadi na waganga wao.
Yeah.
Umekuwa baba, alafu hapo unasema huna mtoto.
Yeah.
So unamdeny kama mtoto wako.
Hapana. Nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga.
Sio kwamba nimekuwa baba nao.
Nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao.
Oh.
So kuwa baba ni kuonesha kwamba mtu yote akiwa baba ni amekuwa na ana majukumu. Mimi majukumu ambayo niko nayo ni kama na mtoto tena sio mmoja.
Oh yeah.
Umeelewa? Sababu kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaendesha maisha yao labda kupitia kile mimi ambacho nakifanya. So I'm proud of it na nafurahi kuwa baba kwa maana nimekuwa kiakili, nimekuwa kimajukumu, nimekuwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo lakini mtoto yani wa kusema kwamba na mtoto hapana, sijabahatika bado.
Oh yeah.
Na kama yupo labda nimedhulumiwa. Na mashaka na hilo.
Haujawahi kukutana nazo hizo?
Yani wapo, yani kuna mtoto naangalia huyu wa kwangu, yani anafanana na mimi na nini, lakini mama akapewa Roma. Yani hilo linanitatiza sana, lakini kama nasikia kama kwangu anipe tu, kwa sababu siku hizi watoto wenyewe na mafuta ya transformer na nini inakuwa taabu sana kuwapata. Kwa hiyo haki yangu jamani, walipe lipe.
Ah.
Yeah.
Speaking of kutumia tukio la kutekwa pia kwenye Funga Geti, haikuja labda baada ya kuona labda kuna tukio ambalo lishawahi kumtokea mtu ambaye umeshirikiana naye kwenye ngoma, namzungumzia Roma, na ndio maana idea hiyo ikawepo tena kwenye Funga Geti, though ilionekana pia kwenye labda.
Aliotekwa yupo hapa, anaweza kulizungumzia.
Sio lako ni nini?
Sasa sio kwako wewe.
Au la director.
Video ilikuwa tunashirikiana kwenye mawazo. Umeona kila mtu alikuwa na kitu ambacho anakitaja niki napigania kiwepo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mtekwaji naye ana yake ambayo alipigania.
Alipigania hilo Roma.
Yeah, nadhani ilikuwa wazo la Nicholas. Mimi nakumbuka baadhi ya mawazo ama ideas zilikuwa kwangu, lakini au tulitengeneza hiyo scene.
Alikuwa wazo lako.
Langu lilikuwa la watoto. Kwa nini tunaanza kukataa mawazo hapo kwa nani?
Wazo lako la mtu kutekwa.
Kwa Ami.
Umesahau hata mavazi ambayo ulitaka avae akiwa ametekwa na Nomo Waziri.
Yule mtesaji aliyemleta nani? Si ndio siku zile usiku ukasema yeye kwamba mimi na idea kila kitu.
Mtesaji nilimleta mimi. Mimi nilileta mtesaji, lakini wewe ulikuwa na idea ya mtu ateswe na hadi mavazi yao. Umeelewa?
Aliyesema mbona hajapakwa damu nani?
Wote.
Hatuwezi kusema kwa pamoja.
Sisema wote. Kama
Director kazi yake alikuwa anasikiliza.
Director hamna, nakumbuka last meeting tumekaa na Nenga na director na baadhi ya watu wetu.
hamna kutekwa ilikuwa kwako.
Zilitoka hizo ideas nyingi, umeelewa vizuri.
Na hata namna gani watu wanatekwa, ile science ya kumfunga si nini.
That means ni kitu ambacho kilipangwa baada ya mtu ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma kuwa alishaitokewa na hilo tukio.
Kwenye video alikuwepo kwenye vikao. Yaani nashangaa anasahau vipi kwamba ilikuwa ni wazo lake.
Yeah, now picture ilikuwa inaonyesha kwamba matukio ya kijangili, mnafanya matukio gani, you understand? Unaona pale maramani watu wanachora ramani na mtu Chonge pale, kwa sababu Chonge ndo kama mtoto wangu, alafu mtoto wake yule Mai.
Zile ramani, yes.
Kwa hiyo unaona huyu kamkuta Mai anasafishia gun nini, akamwambia stop it. Akafunga begi, twenzetu tukamtembelee mchizi wetu. Kanikuta mimi niko na Mai, Mai anamulika na tochi pale kwamba dadi wakina nani hao wanakuja.
Yeah.
Tunacheza ramani pale vile, afu baada pale watu wabaya na mwanangu ndo tunachomoka zetu tunaenda kupiga mitikasi yetu.
Oh, yeah.
Oh yeah.
Huku upande wa pili ndo kuna bebe tu kali lakini inamtesa mtu. Ndo majangili wenyewe hao wanapita.
Oh yeah, sawa.
Shot gani ilikuwa ni ngumu sana kwenye kushoot video ya Funga Geti kwa upande wa Mai na Chonge mpaka ikafika time mkaona kama mngeiacha hivi, lakini mwisho wa siku ikaonekana?
Wakati Nenga anashoot na Mai kwa kwenye jengo moja kubwa hivi. Kwa Nenga alienda na Mai na timu yake huko anashoot. Wakati huo mimi nimebaki na Chonge huko napambana. Kwa hiyo tukawa tunapeana ripoti tu, oya mtoto wako huko vipi?
Yeah.
Huyu anaambia bora Mai, ukimwambia tu action anafanya.
Anafanya.
Yani Mai kama alishaambiwa, Mai ana talent kubwa sana.
Da, yule Mai ana talent kubwa sana.
Oh yeah.
Kizaazaa kiko huko kwa Bishosti huyu hapa Madiali. Hapana.
Kwanza baba amzoei mwanae, kila muda baba anataka na mwanae. Yaani Madi ana ushamba na mtoto wake.
Kila saa Madi anataka amchukue mtoto akakae naye kwenye Prado. Sasa Madi tumekuja kushoot au kae naye. Madi yule mtoto anampa eka eka sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mai alikuwa ni mgumu, lakini nadhani amini Chonge kwa sababu ni mtoto.
Oh, yeah.
Chonge ni mdogo kidogo kwa Mai, kwa hiyo ana utoto, analilia simu.
Oh yeah.
Namvalisha bandana ili apate muonekano fulani, kashaivua, kaipengea makamasi tena, unaona Ramani ile kaichana, kashaidondosha, mara kamera kaishika, mara kamlilia babake.
Unaweza ukampa ramani anachana.
Hatari sana.
Unataka umseti hivi anaweza akakumbatia. Yaani wewe unataka umseti yeye akae
Unaona mweka kijangili afu yeye anaonyesha tabasamu anakuaga.
anakukumbatia au anakupa tano kwa.
Sema so far akaja baadaye akatulia nini, na kiukweli shout out kwa Amadi Ali Madi, ameonyesha ushirikiano mkubwa sana kutuletea dogo na alikuwa sharp tu, lakini pia shout out kwa Zumo
Yeah. Yeah.
Yeah.
yule babake Mae, sehemu Mungu wa bless, na tuliwaambia kabisa watoto bwana, hasa Mae kipaji chake kiendelee.
Wote wabariki.
Jamii imempokea akiwa mdogo na namuona baada ya Christmas kama 15 hivi atakuwa more awesome.
Kizazi au sio? Sawa. Nenga, dakika ya kwanza sekunde ya 4 katika ngoma yako ya Funga Gate unasema nashangaa Nandy kusema Nenga kivuruge. Ni kama vile unajibu si mashabiki au unaijibu ngoma yenyewe ya kivuruge. Ilitokana na nini hii line?
Pakua mangoma bila stand duble duble na shangaa mtoto Nandy kusema Nenga kivuruge. Kama iko wazi sana ama?
Yaani unashangaa vipi Nandy kusema Nenga kivuruge?
Kwa sababu sio kivuruge, kwa hiyo nashangaa mtoto Nandy kusema Nenga kivuruge.
Ani Nandy huyu huyu.
Kwamba ile kivuruge ilikuwa ni dedication ya Bill Nass.
Au Nandy mwingine?
Sasa mimi si kwanza bila Nandy mmoja tu.
Eh? Na ni kivuruge kweli? Na ni kivuruge kweli?
Ni kivuruge kweli.
Yupi sasa yeye mimi?
Nenga.
Wewe sasa Nenga.
Mimi sio kivuruge.
Kwa ndo maana umemjibu pale.
Sasa ndio maana nashangaa ya.
Oh yeah. Kwa hiyo anajua kabisa wewe sio kivuruge. Ila wewe unashangaa kwa nini anasema Nenga kivuruge.
Yeah.
Hii ilikuwa ni diss line kwa Nyandu Tozi pale ambapo unasema pakua mangoma style bila style double double
Bila stunt.
Bila stunt.
bila stunt double double.
Yeah.
Kwa sababu ngoma ya Nyandu Tozi ni double double. Ilikuwa ina connection na Nyandu Tozi
Hapana. Bila stunt. Stunt ni vitu kama kiki.
kama kiki hivi na nini, yes.
Kwa bila kiki nyingi nyingi.
Oh yeah.
Duble duble ni neno tu lipa ni double double.
Yeah.
Kwa hiyo sio neno la Nyandu wala haihusiani na Nyandu.
Okay. Ni nani ambaye sio unamwambia afanye mangoma double double bila kutengeneza kiki?
Yaani mimi napakua mangoma bila stunt duble duble, umeona nimekuwa baba nao hivyo vitu kama nawaachia.
Oh yeah. Disemba 26 mwaka jana ulipost picha ambayo upo wewe na Dogo Janja kama amekaa kwenye wheelchair hivi, viti vya watu ambao hawawezi kutembea, na ukaandika sidhani kama inagharimu chochote kumwambia Mwenyezi Mungu asante, maana matatizo hayalingani, hata kama ukiwa na furaha fukara, jua kuna fukara zaidi yako na anatamani nafasi yako.
Yeah.
Ukiwa huwezi kutembea, kuna ambao hawawezi hata kuamka. Ukiwa huwezi kuamka, kuna ambao hawawezi kufumbua macho. So ni vyema kushukuru, maana hata hapa kwenye picha kuna mmoja kaachwa na hajiwezi, na kuna mwingine kaacha na aliyomwacha anamsumbua kishenzi. Ni kama vile unapigia mstari Irene UWOYA amemwacha Dogo Janja, sababu kwenye picha upo wewe na Dogo Janja. Alikuchana mwenyewe Dogo Janja mpaka akaamua kuiweka hii.
Kwanza mimi ninavyoandikaga hizo caption, yani wewe unanisomea ndo hata sikumbuka. Yani na hiyo tabia nikianza kutype kitu, nikishaanza neno la kwanza najikuta nimeshuka labda lines 4 na 4 nini nachokipata.
Ndio hii hapa.
Kwa hiyo ilitokana na hivyo. Alafu kuhusiana yeye kuachwa au ni ndio picha ambayo tunaiona.
Hajakuchana wewe mwanao?
Mtu akiachwa atasema. Kuna mtu ambaye anaachwa anakubali kama nimeachwa.
Sasa ulisema hapa kwamba kuna mmoja kaachwa.
Si ndio ndio hii picha iko hivyo.
Alafu wewe unasema kuna mtu ambaye umemwacha na anataka kurudi. Sasa sijui ni nani?
Kabisa liko wazi kabisa.
Ndio yule ambaye alitamka kivuruge sijui.
Hapana, sina hakika na hilo, lakini ipo ambayo ya namna hiyo, yani kwamba napata usumbufu kutokana na hivyo kwamba bwana nimeamua kumove on na nini, lakini bado napata usumbufu. Kwa hiyo nikilinganisha na hali ya ndugu yangu ambaye yani unaona kama matatizo yanafanana hivi kama mbadilisha.
Oh yeah. Roma, kuna ile line ambayo unasema kwamba siku hizi kwanza okay, unaanza hapa. Actually ni dakika ya kwanza sekunde ya 57. Simliandaa mipango, mkaandaa migambo, mkaandaa michambo na bado mkatoa matango. Na sasa mtaandaa mapango, mtaandaa na mabango. Alafu unasema mtasajili ng'ambo, mtacheza chini ya kiwango.
Tasajili ng'ambo, utacheza chini.
Hii line ilikuwa ina maana gani?
Sijui kwa nini, lakini toka naja nili expect ukiniuliza swali la kuhusiana na line itakuwa hiyo ni line ya kwanza. Hiyo ilikuja baada ya Nenga kunipa nini anataka iweje. Ilikuwa ni nyimbo ambazo ukisikiza nyimbo nyingi za Roma naongea, lakini naongea kama kwa niaba ya watu. Ile Nenga aliniambia kwamba anataka isound kwamba hata wewe iwe ngoma yako.
Iwe ni ngoma yako.
Umeelewa? Ndio nilichokuwa nataka.
Irelate.
Yeah, you relate. Yani wewe pia unaweza kukaa, lakini una jirani yako kuna punch unataka umpe, unaweza ukaitumia hiyo.
Iko relevant.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuna punch, yani unakuwa una
Kwa kuna punch umewapiga hapa watu. Kuna watu wameandaa mipango kwa ajili ya Roma.
hata wewe kuna watu wamekuandalia mipango pia.
Really? Ah.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha ni struggling, yani kipindi ambacho una struggle umepitia vitu vingi sana.
Utanipa hilo file.
Yani kuna watu walikuandalia mipango, wakaandaa migambo, wakaandaa michambo. Yani umekutana na maneno, ukakutana na vitendo, ukakutana na vitu vingi. But finally wakatoa matango, yani wakatoa mpira nje.
Wametoa mpira nje.
Wakafeli. Wamefeli hapo sasa wewe si ndio umebutua na Tekela Van Damme, kwa sababu hiyo si movie. Si umebutua na wenyewe walishafeli. Kwa hiyo ndio unaambia sasa mtaandaa mapango.
Ikabidi wasajili nje.
Yani mtaandaa pa kujificha.
Lakini baada ya kutoa mpira nje ikabidi wasajili nani sasa ng'ambo.
Yani mtafanya yote, mtaandaa mapango, mtaandaa kila kitu, mtaandaa hadi mabango. Na mtasajili ng'ambo kwamba nyie mtafeli, mtaenda kuwazima huko nje.
Lakini bado
Na bado mtacheza chini ya kiwango.
Na bado pia mtacheza chini ya kiwango kwa balaa langu ambalo niko nalo. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukachukua punchline afu ukajua unampa nani. Najua ushajua wa kumpa.
Ah. Utanipa sema hilo file. Kwenye chorus, kwa nini sauti yako haijasikika inasikika ya Nenga na ni kama haikuwakilishi pia sawa? Nenga ataniambia ni kwamba Roma alishindwa kupita kwa sababu ngoma kama hizi ambapo msanii anapokuwa kashirikishwa inabidi sauti yake tena ipite yeye mwenyewe. Lakini Nenga ni kama vile unamuimbia Roma kwamba Roma na Roma kama Roma nafanya miracle.
Ni kama Roma alishindwa kuifanya.
Ah, Roma anashindwa kufanya chorus. Lakini sio kwamba Roma ulikataa auto tune.
Ah, ile sio chorus, ile kama hook ile ya maana Roma ni kama Roma.
Kama huku yani
Hivi nilishindwa?
ulishindwa. Yaani sio kwamba alishindwa kwamba ni kitu, yani ujue watu wakisema kushindwa, yani kushindwa inatokana na vipi yani?
Hamna bwana, sikushindwa. Sio kama ulinitumia ikiwa iko tayari.
Oh yeah.
Yani unaona sema kushindwa mtu anaweza akajua labda alishindwa
Kabisa.
si kwamba unatakiwa tuitoe. Unajua unavyorekodi vocal. Leo unaweza kurekodi hivi, kesho una mood hii, umeelewa? Hiyo mood ambayo alikuja nayo kurekodi ile vocal tayari alikuwa na moods nyingine za vitu vingine. Kwa na sisi tunataka tutoe nyimbo.
Oh.
Kwa hiyo ikabidi
Ah, ndo ule usiku ambao tulikuwa tushagombanaga sana kwa sababu kufanya kazi na Nenga pia nao ni changamoto.
tushakesha nini, kwa alikuwa na mood zingine. Kwa ndo
Mnagombana sana.
No, napitia vitu vingi sana, ndio maana mwenyewe anacheka sababu anajua.
Hivi ule ugomvi sitaki kuweka hapa eh?
upi?
Kuna ugomvi tena? Mbona wali kama unataka kuonyesha una mafaili mengi sana ya wana.
Hamna mafaili ya wana. Tusubiri solo project za Rostam alafu Rostam itakuja baadaye.
Kwa ndo
Rostam atakuja.
Baadaye ndo neno. Nenga, ulisema kwamba okay, kulikuwa kuna kama post actually na ulitolea comment ya Nedy Music, alisema pale unaposikia ubishani wao Bill Nass na Dogo Janja kwamba mbeba zege na engineer nani anafanya kazi kubwa, eti tunawasaidia hawa utata wao, yani kama vile anauliza mashabiki utata unasaidiwa vipi, nani anafanya kazi kubwa hapo? Alafu kwenye comment ukaja ukasema da, Mpemba unajiremba sana hivi, boti siku ikizama utajiokoa kweli ama ndo utazama na makeup zako? Hii utani wa Nedy ni kama vile ulimind ndio maana ukaamua kuja na hii comment au ni nini? Na umejuaje kwamba Nedy anatumia makeup and stuff like that?
hamna. Nedi kuna picha yake jana ameposti kama kitambaa cha tetroni. Yaani ameng'aa huyo. Kwa hiyo ni mtu fulani hapo, anatumia muda mwingi kwenye kioo kuliko vitu vingi, na ukiona tu picha zake unaamini. Kama sio hivyo basi anaweza kana anatumia muda mwingi kwenye kioo cha simu cha kuedit kuliko yani vioo atakuwa anacheza navyo sana, kioo cha nyumbani, kioo cha simu. Kwa hivyo Nedy ni moja kati ya watu ambao mtu poa, yani mcheshi nini, tunazungumzaga vitu vingi sana. Kwa hiyo nilivyoona mimi siwezi kumind yani kwa sababu ni mwana, umeelewa? Yeah, ilikuwa hivyo tu nilivyoona na mimi na ndio maana hata yeye alifaa mimi na Dogo Janja kwa sababu anaonaga tunavyotaniana.
Oh yeah.
Yeah, ni kama na yeye pia na Barnaba wanakuaga na ligi yao.
Oh yeah.
Style ya nywele ya Bill Nass this time imekuja baada ya kale kama ka crew fulani hivi ka Barnaba, Dogo Janja, Bill Nass. Ndio maana sasa hivi Bill Nass kaamua kuja na muonekano ule ili wawe kwenye msafara mmoja na kina Dogo Janja.
Hapana. Alafu si kwamba nimekuja, yani unajua kuna watu kwa mfano kama Barnaba nishasahau hata kama ana rasta. Yani nimemzoea kiasi kwamba umeelewa. Janja hivyo kidogo. Kwa hiyo yani si kwamba niliamua kwenda kutengeneza rasta.
No.
Yani hao watu hata sikuwazia kwenye picha hiyo. Moja kati ya watu ambao walini influence kuweka nywele namna hii ni mtu kama J. Cole. Yani kuna namna ambayo watu wengi ambao mimi nawaamini na wamefanya vitu vikubwa, aina zao za nywele, mtu kama Lil Wayne, Kendrick vile anavyoweka. Sio katika swala la kupendeza zaidi, lakini swala tu la kuwa tofauti.
Oh yeah.
Muonekano ya.
Yeah.
Na rangi ya kijani hiyo inamaanisha nini Bill Nass?
Kizazi sana.
Na haikuwa rangi nyingine, imekuwa kijani.
Ukiangalia video ziko red, Kuna muda zinakuwa pink, so mimi nazibadilisha rangi tu ninavyoamua, yani rangi yake inatakiwa imatch na raba.
Ala.
Basi.
Sikuwa nimeligundua hilo.
Yaani mwana akivaa raba nyekundu anaweka nanilia, anaweka
Yeah.
Na
wanyama.
Mechi na t-shirt hivi tunaita mechi na
Anaweka wekundu.
Roma ni plain.
raba, kwa sababu raba ndio kitu ghali.
Plane.
Roma ni plain yani.
Kabati langu lina plane nyingi sana.
Nina plain nyingi sana.
Sitaki kumtangaza mtu.
Sasa hapa ametangaza nani?
Eti anacheka.
Huu ni ukali yani, mambo ya kufunga geti chui ni.
Sema unavyoendelea Nenga utamaliza wanyama wote. Sababu unawakilisha sana mbwa hapa, chui.
Yeah man, tuko kwenye nchi ambayo imebarikiwa na mbuga nyingi.
Takuja geto kwako tukute wewe unafuga nyoka.
Ah? Sawa Nenga, tumalize na hii hapa.
Yeah.
Novemba 24 mwaka jana ulisema, actually ilikuwa ni katika Instagram, ulisema I say mwaka ndo huo unaisha na niliahidi mwakani nafunga ndoa da, na mpaka leo kimya. Naona yani hatujaona hicho chochote, hatujui kama kuhusiana na mchumba na nini. MC Pilipili kisha visha pete na amelia. Barnaba juzi alikuja hapa akasema Valentine's anavisha pete, lakini katika hii hapa, hiyo ilikuwa ni Novemba 24. Januari 19 mwaka huu kwenye Twitter ulisema mimi nikifunga ndoa ama nikioa siwezi kuachana wala kutengana na mke wangu mpaka kifo.
Yeah. Kwanza hiyo tweet ya kwamba siku nikifunga ndoa siwezi kuachana na mpenzi wangu mpaka kifo.
Mahaba full charge hapo.
Na kwa sababu nimeona mifano mingi ya watu ambao labda walikuwa wapenzi au walikuwa katika ndoa, labda wakabahatika labda kuwa na mtoto wakitengana. Kuna vitu vingi sana vinatokea. Yaani kama unaweza kuvumilia, kwa sababu pale ni uvumilivu, umeona. Japokuwa siingia kwenye ndoa jamaa za kunishangaa. Lakini ukija kwenye hiyo kwanza kwamba niliahidi kweli nitaoa na nitavisha pete na nini. Bana, nimegundua ndoa mzee, ndoa ni kitu kigumu sana. Yaani mimi kusema ukweli swala la kuoa, sababu nilikuwa nataka kweli, kwa nilikuwa nafanya research. Nimekuja kugundua kuishi na mtu, kulala naye, kuamka naye, kulala naye, kuamka naye, kulala naye, kuamka naye, mambo ya kwa sababu mimi naweza nikakaa siku 4 sijarudi nyumbani kwangu.
Wewe unatoka unaenda kunyesha tu.
Hapana. Na session nimekesha labda nimekesha Mbagala kwa Dupi. Umeona? Nishakesha Mbagala kwangu Mbezi, kuendesha kutoka Mbagala hadi Mbezi, hata huyo dereva au hata kama ni mimi mwenyewe ni kazi. Naona bora nichukue hata hoteli katikati nipumzike.
Ambapo kwenye hoteli unanyesha.
Hapana, nimerudi asubuhi tena vitu hivyo haiwezekani. Kwa
Sasa si ndo anamaanisha kwamba ukioa ndo hivyo vitu vitapungua.
mtu either nitese nafsi ya mtu niende naye kwa Dupi.
Yaani wewe ndo utakuwa uende tena kwa Dupi, unaenda kwa producer wa karibu wa Mbezi ambaye yupo karibu na maeneo ya Mbezi, au unawahi kurudi nyumbani.
Nikiwahi kurudi nyumbani maana kuna vitu
Kumbuka unaongea na mtu ambaye ameshaoa tayari. Kwa hiyo
Ehe, asante sana.
swala la ndoa bwana ni swala gumu sana.
usiseme sababu ambazo utainspire vijana wengi wasioe kwa sababu anahisi hivyo.
Ni zuri, unajua uzuri wa kuoa ni kwamba unapikiwa au sio?
Sio kwamba mchumba naye kishayayuka.
Sikie.
Unajaribu kupinda pinda.
Hapana, yani nimepiga hesabu. We kukaa tu na mwanamke ile kichwa.
Maana last time ulikuja hapa ukasema una mtoto wa moto nini?
Mimi nimejaribu
Nenga Dubai, stuff like that, mahaba full charge.
nimewahi kuishi na mtu.
Sasa hivi low charge mpaka betri.
Nimewahi kuishi na mtu. Ni experience ngumu sana. Yaani nikiona mtu ameoa nampongeza.
Oh, yeah. Lakini Mwana FA ni mtu ambaye mnapiga naye sana story na ni mwanao na unamtazama kwa mambo mengi sana.
Yeah.
Alisema bado nipo nipo, sasa hivi yupo kwenye ndoa. Anyways, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans, najua unaweza kupata experience nyingi zaidi za Mwana FA na ukachange your mind.
Hapana, Miaka 15 mbele. Kuoa tuachie basi ya.
Sasa hii nadhani Roma inarudi katika swali lile ambalo ambapo verse yako inasema nashangaa mtoto Nandy kusema Nenga kivuruge.
Mwana kivuruge kweli.
Haiconnect hapa.
Hapana. Yaani raha kuoa ni kwamba unapikiwa mapishi na baadaye ukila mapishi unakula na mpishi, sio? Lakini nao yani
Sema nilichojifunza, experience yangu, watu wa hivi wa design ambao wanalalamika kwamba hawawezi kuoa, wakioaga ndo pilipili za macho machozi. Yaani siku akioa ndo watu wa design hii.
kwamba nitalia siku ya kuoa. Kweli ndio maana nilisema kwamba nikioa kuachana na mpenzi wangu itakuwa ngumu sana. Kwa sababu mpaka nioe. Kwamba Billnass bwana William fulani fulani nimekubali, sioni hiyo.
Amekushawishi sana.
Yaani kwa sababu mwaka jana nilikuwa na mkaribu kweli, yani nilivyoenda kwenye harusi kama ya Alikiba na harusi zingine, nilikuwa natamani, yani nilikuwa naona kama nachelewa. Lakini kuishi tu na mtu kaka. Kaka sasa la kaka, najua umeoa kaka, lakini sio shida hiyo.
Minyesho itapungua eh?
Kaka, mambo mimi
Utakuwa tu
Binafsi inaonekana kaikataa kabisa yani hiyo ya ndoa. Yani.
Mawili.
Bill Nass atakuja hapa.
Ukubali kumtesa mtoto huyu
Au hajapata
Bill Nass atakuja hapa.
jamaa ameoa.
au hajapata kumuoa.
Tumekesha naye kwenye funga geti. Siku 5 tunakesha. Kitu ambacho mimi nikioa sitaki kufanya kitu cha namna hiyo. Sio sawa.
Na nilivyorudi
Sababu unapokesha siku 5.
Lakini Roma si anakesha lakini anarudi na mambo yanaendelea vile vile.
nisikilize. Ambacho nasema ndio maana mimi nikampa mfano, pengine hajapata.
Siku 5 unarudi asubuhi.
Pengine hajapata.
Mbona Roma anafanya hivyo?
Hapana.
Anaogopa Dogo Janja anaweza kwenda kusalimia nyumba yake.
Nilivyorudi. No, akipata
Unaona sasa? Na anajua kabisa niko kwa Stukizi au niko kwa Mr. T au kama hivi ndio mtu ametune in Times FM anasikiliza, anajua kabisa kwa Lilommy bado dakika 5 Nenga anatoka mpaka anawashe gari nifike mbele.
hamna, mimi ghetto ma CCTV kibao.
Sema Nenga muoga sana.
Yaani we.
Kwani unaogopa?
Mimi.
Nini kinakufanya unakuwa muoga?
CCTV nyingi sana.
Bwana.
Roma, tumwachie, atakuwa inspired.
Atakuwa inspired.
Yeah man.
Umezungukwa na watu wengi ambao wameoa, kwa hiyo
Anajua kabisa tunashoot na Nicholas video zake ni mpaka kesho.
Kizazi kabisa.
Hiyo mimi jamani mimi.
Nenga kwa nini unaogopa sana? Yaani mbona kama unaogopa sana kuchapiwa?
Labda sijui tu kwenye tasnia moja, yani labda nioe msanii alafu mimi ndio niwe meneja wake labda.
labda uzikwe. Labda uzikwe.
Kwa maana show ni yani tunaenda kwenye show tutakesha studio. Yani kuna vitu vingi sana. Yani ni experience moja ambayo
Ya kizazi sana.
nilikuwa natamani, lakini nimefika katikati nimegundua.
Hauoni kwamba pia unapingana na ile kauli ambayo mama yako ulikuwa umemwahidi?
Yani bwana shindwa kufunga ndoa, bwana nifunge gate.
Last time ulikuwa umemwahidi mama na ulikuja ulitamka hapa kwenye mic.
Mama mama anapenda kweli. Yani mamangu mimi natamani nimtambulishe tu mkwe wako huyu hapa.
Kwa sababu pengine labda ushawatambulisha wengi, kwa hiyo unamvuruga bi mkubwa
Anatamani sana kuwa na mtoto. Sijawahi. In a lifetime sijawahi, lakini amewahi kuzungumza na wakwe zake, wao wenyewe wanajua namna gani wanampataga na nini.
kwenye simu simu.
Lakini sijawahi kumtambulisha yani.
Sema trust me.
Eti kwenye simu yani Roma.
Yani trust me, nakuchana kweli. Sawa. Ndoa ni kitu kizuri sana, jambo la heri sana. Alafu wewe amini ndoa inaleta vitu vingi.
Alafu ni baraka pia.
Give me 5.
Kizazi sana.
Thanks very much indeed. Ndoa inaleta vitu vingi sana kwenye maisha kuliko hiyo mitikasi ambayo unaipiga. Omi,
Sina mtikasi
Alafu na save cost.
funga gate, tutamalizia kuongea chini.
Bana,
Kuliko hiyo mitikasi.
Kizazi sana.
ngoma mpya inaitwa Funga Gate, au sio?
Funga geti.
Support muziki mzuri kwa YouTube pia. Nenga unaipata hapa hapa ndani ya Times FM. Thanks for the love.
You already know, guys, we're signing out. Mimi ni the MVP, half man of amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D slash 1 and 2, tumepiga story na Nenga, Bill Nass, Rhymes of Magic Attraction, Roma. Shout out kwa Pizzo kwenye kamera.
The Playlist.